Tuna aina kadhaa za upendo, naweza nisiseme zo, lakini kuna kama wakati tunaongea mwanzoni kuna agape.
Yeah.
Agape nafikiri mtumishi wa Mungu hapa Temba atakuwa anaifahamu zaidi kwa sababu agape ni upendo ambayo tunasema mara nyingi wanadamu hatuwezi kufanya kwa sababu ni upendo ambao ni Mungu aliupenda ulimwengu, Allah aliupenda ulimwengu huu hivyo, yani ni ule upendo ambao hauangalii feedback, hauangalii unaleta nini, yani anaupenda alafu haulinganishi na chochote na hahitaji ulipe kwa sababu hata ukilipa huwezi.
Okay. Okay. Ndio. Ndio.
Ndiyo.
Ukimwambia kwa nini amependa hamna explanation, lakini ndio maana anasema ni Mungu peke yake ndio ndio maana unafanya dhambi, unafanya dhambi, unafanya dhambi, lakini anasema bado anaweza kukusamehe.
Yeah. Kukusamehe.
Ingekuwa wewe Jamal umepewa uwezo kusema nimekusha kuvumilia sana, haiwezekani.
Basi nimekuchoka.
Kweli.
Na ndio maana anasema Mungu sio Asumani.
Ah, huyo tena.
Lakini kuna upendo unaitwa phileo.
Eh.
Phileo ni upendo sasa ule wa friendship.
Okay.
Friendship sasa ndio ule tulikuwa tujuani, tumekutana kwenye kipindi, alafu kesho nakushukuru bwana Chris, vipi? Unaweza na familia yako ukaja kwetu,
Sasa.
unasemaje? Mara tumeshaanza bwana, una laki moja hapo na umenikopa. Tumeweza kuwa mabesti.
Ndio.
Mabesti, unajua mabesti. Ukishakuwa mabesti ndio sasa phileo, urafiki.
Okay.
Lakini pia kuna erotic.
Erotic.
Erotic sasa ndio pale kwenye romantic. Ndio kuna vile vitu ambavyo
Okay. Ni kwenye yote hapo.
fulani akikwambia huoni issue sana, lakini akikwambia yule anakupenda unaona, kwa sababu yeye ni erotic pale ambapo unafahamu phileo, rafiki anaweza kukaa pale na hapa, hata kama ni binti Sofia na Jamal akakaa pale akakaa hapa, lakini ikiwa erotic aliyekaa hapa na hapa unamwambia mbona umekaa mbali?
Kanipatia. Yeah. Kuweka zile. Yeah, sure.
Sogea hapa. Mbona umekaa mbali? Yani na hapa mpaka mgusane kidogo ujue hiyo ni erotic.
Yeah.
Sasa kwa ziko aina nyingi za upendo.
Sawa sawa.
Sasa bahati mbaya sana watu wengi wanafikiri kwamba upendo unajengwa na mambo mazito, mambo makubwa, mambo fulani, na ndio maana utasikia ndoa gani imevunjika?
Sawa.
Kuna mtu kafumaniwa, yani unafikiri ni mpaka fumanizi, mpaka fulani amechepuka.
Ndio.
Upendo unajengwa na vitu viduchu viduchu. Mimi ni mshauri wa ndoa.
Ndio.
Watu wanafikiri ndoa nyingi zinavunjika. Unafahamu, unasema ndoa imevunjika maana upendo umevunjika.
Ndiyo.
Yeah.
Watu wanafikiri zinavunjika na mavitu makubwa sana. Wakati kumbe unakuta ni vitu vidogo vidogo ambavyo bahati mbaya vinafanyika kwa muendelezo.
Vidogo vidogo. Okay.
Nisamee, afu kesho nisamee ile ile, kesho kutwa nisamee.
Yeah. Yeah.
Sasa unasamee nini? Mbona anaendelea vile vile? Kwa kile kitu kinamong'onyoa, kinamong'onyoa, kinamong'onyoa mpaka mmoja anashindwa kusustain.
Kuvumilia.
Kwa kuna vitu vidogo, kwa mfano kuexpress hisia kwamba umepika vizuri, asante. Umevaa vizuri, asante. Nimependa ulivyoonekana. Nashukuru. Please, tafadhali naomba unisaidie. Kuna watu ambao hawana hivyo. Alafu wanaona kama ni kawaida kabisa.
Yeah, sure.
Leta maji. Toa hii. Na njaa mimi. Nini inapikwa leo?
Kwa nini huyo analia?
Amemaliza kula mtu, toothpick ziko wapi? Naomba maji ya kunawa.